Naam, David Molinga na yeye amejoin na wachezaji wenzake kwenda Zanzibar.
David Molinga hajajiunga na wenzie kwa sababu wakati tulipotoa mapumziko kwa wachezaji wa kimataifa, yeye alibaki akaenda Kigoma na wenzie. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu anauguliwa na uongozi umeona ni busara kumpa mapumziko na ruhusa ya kwenda kuona familia yake, lakini kuwa anauguliwa basi akamuuguze mwanaye na atakaporejea ataungana na wenzie wakati wa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naam, tumeona kuhusiana na ujio wa mchezaji mpya kutokea TP Mazembe. Vipi, atajumuika pia naye Pemba huko?
Hivi ninapozungumza na wewe tayari amefika Zanzibar na amepokelewa, maana itakuwa aondoke na boti ya saa 1 asubuhi. Kwa hiyo yuko kule na atakuwa na wenzie, ingawa leo hataweza kutumika kwa sababu hajafanya mazoezi na wenzie, itakuwa hajaungana, yaani hajapata ile chemistry pamoja na wachezaji wengine. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya muda kama atatrain siku mbili, basi mwalimu akimwona anafaa, unaokuja akimwona mwalimu ana mix fitness, mchezo unaokuja atamtumia.
Hali ya Tariq Saif pia anaendeleaje?
Maendeleo yake ni mazuri, maendeleo yake ni mazuri na anafanya mazoezi kidogo kidogo, ingawa bado hajaimarika sana, lakini tunaamini kwamba mpaka michuano hii itakapokuwa imemalizika basi atakuwa yuko fiti na atakuwa tayari kuitumikia klabu yake.
Kwa Yanga imeenda na full mkoba Zanzibar, wachezaji wote wameenda Zanzibar ukiondoa kina Molinga.
Yes, nimeondoka na full mkoba. Wachezaji wote wa kikosi cha kwanza wanaowafahamu ndio hawa ambao wapo na kikosi, isipokuwa wachache tu, kwa sababu mahitaji pia ya kule yanahitaji tena na wachezaji 25. Kwa hiyo tumeenda na wachezaji 25, sio wote 30.